Tumekuja leo Kirando ili tuweze kukuhudumia Mtanzania mwenzetu. Serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imesimamia kwa karibu kuhakikisha huduma za mawasiliano zinapatikana vizuri kila sehemu ya nchi ikiwepo Kirando. Tumekuja na usajili huu, usajili wa kielektroniki kwa kutumia alama za vidole, usajili ambao unaenda kumaliza changamoto kubwa hizi zilizokuwa zinahusiana na usajili holela wa watu kupata laini kiholela holela na kutumia laini hizo kwenye masuala ya kitapeli na kadhalika. Sasa usajili huu unaona hapo kuna kifaa. Usajili huu tunatumia kifaa maalum cha kuchukua alama ya kidole. Sasa zamani ulikuwa unaenda kwa mhudumu au wakala, anakupiga picha, lakini unaenda na kitambulisho. Kitambulisho unatoa nakala, anakuwa nacho pale. Bahati mbaya sana, kulikuwa kuna baadhi ya wahudumu na mawakala wasio waaminifu, na hivyo kutumia vitambulisho vya watu wengine kuwawezesha watu wengine kupata laini kinyume cha utaratibu. Na ndio maana tulikuwa tunaona wakati mwingine jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana, na unakuta kuna mtu kakamatwa ana laini 200, ana laini 600, na hawa wenye laini hizo ndio hawa wanaotusumbua kila siku kwenye simu zetu. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano katika kuhakikisha huduma zako ni salama, na siku hizi kwenye simu kuna pesa huko, una akaunti ya benki kwenye simu yako, lakini watu wengi sana tunahusianika kwenye mawasiliano kwa namna nyingi, ikiwepo pia kwenye biashara na shughuli zingine za kiuchumi. Na hawa wahalifu wachache wakatumia loophole hiyo ya kupata laini kwa njia za kihalifu, njia kinyume na utaratibu, na hivyo kuendelea kusumbua Watanzania wenzetu.
Kwa jina naitwa Michael Simbampulia Kasogela, ni mkazi wa kata ya Kirando, wilaya ya Nkasi. Kwa ujumla tunamshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuanzisha zoezi hili la usajili kutumia vitambulisho vya taifa. Itasaidia kudhibiti ujambazi na kupata taarifa sahihi. Lakini vile tunashukuru Taasisi ya Mamlaka na Mawasiliano TCRA kwa kubuni muundo huu wa kuwafuata wananchi mpaka ngazi ya kata. Ningeshauri tu iendelee na maeneo mengine, hasa sehemu ambapo minada inafanyika. Iendelee na zoezi hili, litawasaidia watu mpaka itakapofika tarehe 31 Disemba zoezi hili liwe limekamilika. Ushauri tu ni juu ya upatikanaji wa vitambulisho vya uraia, ndio inakuwa ni tatizo. Watu wanachukua muda mrefu sana kutafuta namba zao za usajili. Kwa hiyo tungeomba mamlaka zinazohusika hasa NIDA ifanye uwepesi ili wananchi waweze kupata vitambulisho kwa uharaka zaidi, ili kufanya zoezi hili liwe lepesi zaidi na liishe kwa muda mwafaka.
Jina langu naitwa Sakina Ali Shamte, ni mkazi wa kata ya Kirando. Tunashukuru Mamlaka ya Mawasiliano kutuletea vijijini huku. Mwanzo tuliona simu kama ni kero kubwa sana kwetu, kwa sababu watu tulikuwa tunapenda kutukanana kwenye simu. Hatukujua kwamba simu ni mawasiliano kwa faida zetu. Watu tulikuwa tunatumia simu kama sehemu ya marumbano na matusi. Lakini baada ya kuboresha, saizi tumekuwa na heshima kwenye simu, tunapata mawasiliano mazuri. Yaani hata mtu anaogopa kutoa kauli chafu kwenye mtandao kwa sababu anajua muda wowote atadhibitiwa na mamlaka hii. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kujua kwamba na huku vijijini kuna watu. Tunaomba muendelee kuboresha kwa sababu bado sasa hivi tunajua na watu uwezo kwenye mitandao.
Napenda kuwashukuru TCRA kwa kuja kuonana na wateja wetu, angalau imetuwezesha kuona changamoto ambazo tunazo kabla tujaufikia mwezi wa 12. Changamoto ni kubwa, wateja wetu wengi hawana namba za NIDA. Wateja wengi wamekuwa wakienda kuulizia NIDA ili wapate namba zao, wengi wao bado mpaka sasa hawajazipata. Tungeomba TCRA kwa kushirikiana na NIDA Waweze kuongeza spidi ya kuwawezesha wateja wetu wengi waweze kupata namba hizo kabla ya kufikia mwezi wa 12, ili tusiweze kuwapoteza wateja wetu pale ambapo namba zao zitafungwa hapo tarehe 31 mwezi wa 12.
Kwa majina naitwa Livinus Namema, ninatokea kampuni ya Halotel na niko kitengo cha biashara. Katika hii kazi tunaoifanya kuna changamoto zinajitokeza. Kwa mfano, sehemu nyingi kama hapa inaonekana kuna baadhi ya wateja hawana vitambulisho vya NIDA na wengine walijiandikisha, ingawa bado inaonekana taarifa zao sio sahihi. Na maana lazima waende sehemu wakatafute sehemu husika waweze kupata vitambulisho vyao. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo kwamba watu wengi bado hawajapata vitambulisho vya NIDA, na hii maana yake inapelekea kazi zetu kutokwenda vile inavyotakiwa.
Naitwa Tusekee Mwaikambo. Kutokana na swali ambalo umeliuliza kwa upande sisi kama kampuni ya Tigo, TCRA kwa utaratibu ambao wameamua kuufanya kwa ajili ya wananchi, kwa sisi makampuni ya simu inakuwa kwanza ni faida, kwa sababu inakuwa rahisi kuwasajilia wateja wetu na huduma inakuwa imesogezwa kwa ukaribu, kwa sababu kama unavyojua agizo ambalo limetolewa na serikali kwamba laini za wateja wetu watafungiwa, lakini TCRA kwa kufanya utaratibu wa kuweza kuwakaribisha NIDA na makampuni mengine ya simu mbali na sisi Tigo, imekuwa ni rahisi kwa wateja wetu kufikiwa na huduma kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wateja tunao, lakini changamoto ambayo walikuwa wanaipata ni kwamba hawana namba za vitambulisho vya taifa au hawana kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo inawezekana kwa mfano tungekuja tu makampuni ya simu tungejipanga kwamba tumeorganize tuje ili eneo la tukio, lakini hatuna watu wa NIDA, hatuna watu wa TCRA, zoezi bado ingekuwa ni gumu, kwa sababu tuta wananchi wengi kama kweli unavyoiona, wananchi wengi hawana namba. Lakini kutokana na TCRA kufanya maamuzi ya kuwaleta watu wa huduma wa mitandao yote ya simu hapa pamoja na sisi Tigo na watu wa NIDA, naona zoezi litakuwa ni nzuri na pia itakuwa ni zoezi lenye mafanikio kwa sisi makampuni ya simu. Maana mafanikio kwa sababu gani? Hatutapoteza wateja wetu. Wateja wengi ambao sasa watapata namba hapa, watakamilisha usajili na sisi tutakuwa tumepata faida badala ya wateja kufungiwa zile laini zao.
Sheikh Mohamed Juma Ali, afisa usajili wa wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Kwa sasa tunaendelea na zoezi la utoaji wa namba za vitambulisho kwa ajili ya usajili wa laini za simu kwa wananchi mbalimbali ambao bado hawajasajili laini zao kwa kutumia alama za vidole. Lakini katika utoaji wa hizi namba kuna changamoto ambazo bado tunaendelea kuzifanyia kazi, na maana kuna baadhi ya maombi bado hayajakamilika, hayajafikia hatua za mwisho za kutoka ile namba. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanyia kazi kwa yale maombi ambayo yana changamoto,